Majina naitwa Madam Sara, ni mratibu wa kanda ya Ziwa TAWOMA, ni mchimbaji wa madini mkakati. Madini mkakati hayo ni tungsten, tin, nickel, red yani garena. Garena iko Mpanda, tungsten iko Kagera na nickel iko Lindi. Madini haya kwa sisi akina mama tumefurahia kwa sababu ni madini ambayo tunachimba sisi wenyewe, tuna uwezo wa kuingia underground kukagua migodi yetu na kuisimamia sisi wenyewe, na mikataba yake haibabaishi. Mafanikio tuliyoyapata, kwanza tuanzie changamoto tuliyoianzia mwanzoni kabisa. Akina mama tulikuwa turuhusiwi kuingia underground, lakini chama cha wanawake kilisimama kutetea mpaka tukaanza kuingia underground, yani Manta. Na leo hii wanawake waliopewa migodi wakaisimamia na Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, ikiwemo Nyamishiga ambao dhahabu ndio ilikuwa na masharti makubwa. Sasa wanafanya kazi na dhahabu inatoka vizuri na akina mama wanafanya vizuri. Na kwa sasa hivi wanawake wote wengi wamepewa leseni, sio tena kwamba hawana leseni, sasa wana leseni, wachimbaji rasmi. Changamoto hiyo imekwisha. Tukaja kupata changamoto ya zuio kwa wachimbaji wa madini ya viwanda kwa ajili ya sera zilizotungwa hapa katikati kwa ajili ya makinikia yaliyokuwepo, lakini sisi kama wazawa tumekazivumilia, na leo hii mama ameshika nchi, katufungulia milango iko wazi, na sasa hivi tuna mikataba mikubwa nje ya nchi. Kwa mfano mimi kampuni yangu inaitwa Sara and Partner ambayo ni ya mwanamke, ina mikataba 4 ya miaka 10 ndani ya kiwanda cha China katika kampuni moja ya Olago.
Wito wako kwa kina mama?
Najivunia. Wito wangu kwa mama ni kwamba mama atutambue vizuri wachimbaji wanawake ili atutetee katika mabenki tuweze kupata mikopo, tuweze kukidhi hizi oda tunazozipata, tuuze, tuingize fedha za kigeni ndani ya nchi na nchi yetu ipate uchumi mkubwa. Madini haya ambayo yana fedha nyingi kiasi kwamba tuna uwezo wa kuzalisha tani 10,000 ya kopa ikaingiza dola milioni 7, nikeli ikaingiza dola milioni 42 ya kawaida. Turuhusiwe kufanya kazi sisi akina mama wote na Watanzania wote na vijana, ili tuweze kupata madhara, tuingize faida. Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Doto Biteko kwa uongozi wake wote sasa hivi akina mama na vijana tunamiliki leseni, waliobaki ni wachache sana. Hilo tunajivunia. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata mabenki yetu yataamini kulingana na jinsi tunavyotoa mizigo, tunavyo export mawe nje na tutakavyoingiza dola ndani ya nchi yetu.
Channel 10 wamekuja na ubunifu, wamekuja na kipindi cha kupromote sekta ya madini kinachoitwa Thamani Madini, na ni kipindi ambacho tulikizindua Shinyanga. Nadhani sasa wanaingia kwenye season ya pili ambayo ndio tumeizindua hapa leo. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana Channel 10 na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo wameshiriki pamoja na Channel 10 pamoja na sisi kwa ajili ya kuzindua kipindi hiki muhimu. Nataka niwahakikishie kwamba sisi Wizara ya Madini tumefurahi sana kuona wadau wengine hasa vyombo vya habari vikiamua kuibeba sekta hii ambayo kwa kweli ni nguzo muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyowahi kusema hapo nyuma kwamba sekta hii ya madini inatutegemea wote kuisimamia. Haimtegemei waziri peke yake, katibu mkuu peke yake, tume ya madini au taasisi zilizo chini ya wizara au Mheshimiwa Rais peke yake. Inatutegemea wote wa Tanzania. Nataka niwahimize Watanzania kufuatilia kwa karibu kipindi cha Thamani Madini kwa sababu kinayo mambo mengi ya kujifunza, kinayo mambo mengi ya kutoa mwongozo kwa watu ambao wanataka kujihusisha na uchimbaji wa madini. Na niwaombe watu wote walio kwenye sekta ya madini, maafisa madini, wataalamu mbalimbali watakaoalikwa kuja kutoa ufafanuzi au kutoa mchango kwenye kipindi hiki, waache visingizio vya aina yoyote, waje kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia kipindi hiki mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo na migogoro tunayoiona huko kwenye uchimbaji madini itaisha, kwa sababu watu watapata elimu kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo nawashukuru sana wote, asanteni sana, karibuni kwenye sekta ya madini. Lakini mwisho kwenu nyewe waandishi wa habari, Msiishie tu kushika kamera na mic na kalamu na kuandika. Njoni na nyinyi mjaribu kwenye sekta ya madini. Huko mtafanikiwa zaidi na Mungu awabariki.
John Bina, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania. Kwa kile ambacho kimefanyika leo kwa maana ya thamani madini, kwanza kabisa siwezi kuzungumza mengi zaidi kwa sababu waziri amemaliza. Amezungumza kitu ametoa majawabu kama sio majibu, ametoa majawabu mazuri kabisa ya serikali na pia amezungumzia wadau. Na mimi kama kiongozi wa wadau nipongeze kipindi hiki cha Thamani Madini kwamba ni wazo zuri sana, kwa sababu kwanza ni elimu kwa umma, Watanzania waweze kujenga awareness kwa nini madini yanaweza kawa na thamani. Ushauri wangu tu, kabla hatujawapa thamani madini yenyewe, pia tuwape watu thamani wanaohusika na uchimbaji wa madini, kwa maana kwamba wale wachimbaji wadogo kama Mheshimiwa Waziri alivyopongeza hapa, amesema kwamba wanachangia 40% kutoka 4%. Tafsiri yake ni kwamba tunavipa thamani vitu, lakini pia tuwape thamani watu, kwa maana kwamba wale watu wanaochimba madini basi waweze kuthaminika katika jamii, jamii iweze kuwaamini. Kama unavyojua huko nyuma watu walikuwa wanaamini kwamba ili uchimbe madini lazima ufanye ushirikina, lakini wahakikishie Watanzania kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine, ni biashara yenye faida. Ililetwa tu na wakoloni kwa sababu waligundua kuna faida kubwa. Wale mabeberu waliokuwa wanachimba madini enzi hizo, basi wakaweka kwamba hii ili uweze kuichimba lazima utambike au inaweza ikapotea. Kwa hiyo imani potofu ikitoka kwenye jamii, na hasa kupitia kwenye vipindi kama hivi vya Thamani Madini Channel 10 na kalamu zenu nyewe waandishi wa habari zikaandika vizuri historia na stori za madini katika nchi moja, tutapata wawekezaji wakubwa kutoka nje, lakini pia kila Mtanzania, hizo ajira mnazozitafuta milioni 1 kwenda Kariakoo huko, ziko huko kwenye migodi. Maeneo bado ni mengi kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri amezungumza na wataalamu wanasema madini ya Tanzania yalichimbwa na 5% tu. Kwa hiyo bado 95% inahitaji kuchimbuliwa. Ni nani wa kuchimbua hayo madini? Ni Watanzania wenyewe, vijana kwa kina mama kama walivyopewa shime kuweza kuchimba. Lakini mwisho niseme tu kwamba mnyororo wa thamani.